Tuko hapa katika ulimwenguni, wakati wa kwenda mbinguni ni Mungu atakuja kutuchukua. Ya pili, kazi ya seneta. Tumeona wale wajumbe wa majimbo madogo, hata wiki jana nilisikia mjumbe mmoja akisema ati pesa ya MCA ikipitishwa hiyo pesa iwekwe kwa CDF. Ni aibu kwa sababu hata kwa heshima hawana heshima ya MCAs. Kwa hiyo Bwana Spika, nasema wajumbe wa parliament wako na aibu na hatuna haja na kazi zao, wasisikilie sisi umbaya. Ni ile kitu inatuunganisha, sijui ni kwa sababu mshahara ni kitu kimoja, lakini nataka niwaambie kutoka leo majimbo 47 ile inaongozwa na senators na wale wengine ambaye wamekuwa appointed 20, tuko maseneta 67. Kazi yetu ni kuangalia vile magavana wanafanya kazi, na tumeona wanafanya kazi ile inafaa, na ndio ukiangalia wiki jana tumesema majimbo letu makubwa counties government ipatiwe pesa bilioni 415, ndio ukatuzi ule ulifanya kupandilishwe mambo ya majimbo, ndio watu wafanyiwe kazi ya kutosha, kwa sababu kule vijijini magavana wako na kazi nyingi, na ndio tunawatetea waongezewe pesa. Wako na kazi ya kilimo, mambo ya hospitali, mambo mingi inatakikana kule, hata maji ya kulima na mambo ile ingine, ndio mfanyikazi na ule mtu mwingine ako vijijini aweze kuisaidia, kwa sababu ndio analipa ile ushuru. Kwa hivyo ni kitu kubwa sana ya aibu ya MP kuwa wanaingilia sisi na hatuna haja na pesa zao na tuwaingilie. Na wale watu walitengeneza katiba ya kusema maseneta wawe ni nyumba ya juu, walikuwa na akili ya kutosha, kwa sababu Bwana Spika, ndio kwa sababu alikuwa anaangalia mwananchi amenyanyaswa namna gani. Kwa hivyo ndio ukatuzi ukakuja, na ndio tunaona sisi tunafanya kazi ile nafaa. Na pia ule mwenye alitengeneza katiba ndio uliona alitunyima pesa hata ya project yoyote, ndio tuweze kufanya kuangalia kazi kule vijijini. Bwana Spika, hao wajumbe wamezoea vibaya sana, kwa sababu ukienda kaunti zingine unakuta hata wakati kuko na umati, aidha ni wa president ama ni wa governor ama ni umati wa aina gani, unakuta wale waheshimiwa wakipatiwa masaa ya kuongea wanaongea masaa yote, alafu ikifika wakati wa senator kuongea unakuta hata deputy wa governor unakuta hata akupatie heshima. Na ingeomba Kenya mzima kule tuweze kuona vile tutaenda tutafsiriwe mambo ambaye vile senator anafaa awe ako kiwango gani. Kwa kulingana na katiba kutoka kwa MP tunaenda kwa women rep na tunaenda kwa governor, alafu na governor mwenyewe aweze kuita deputy wake. Kwa hivyo maseneta wanadharauliwa, lakini wanatudharau, lakini kazi tumefanya ya kutosha ya kuangalia governor anafanya kazi gani. Kwa hivyo ningeomba pia wakituingilia hivyo, ningeomba wakati mwingine sisi tupitishe sheria kama tunafanya tunaangalia pesa ya county inafanya kazi namna gani, hata sisi tutatengeneza katiba ile pesa ya CDF tuwe tukiangalia, kwa sababu anajipiga kifua, kwa sababu hakuna mtu ako na uwezo wa kuangalia pesa ya CDF inafanya kazi namna gani. Kwa hivyo Bwana Spika, nasema ni aibu kubwa sana ya our MPs wanatudharau, lakini wanataka wajue sisi ni nyumba ya juu na sisi ni nyumba ya juu na our MPs ni nyumba ya chini. Kwa hiyo Bwana Spika, ningeomba turudi kwa constituency tena ndio tujue vile iko kutoka kwa MP kwenda kwa women rep na kwenda kwa senator alafu kwenda kwa governor. Kwa hiyo Bwana Spika, nataka nikuambie hata kuna watu hawezi kuongea kwa hii Senate vile tumenyanyaswa na hawa MPs na pia na deputy. Na ndio unaona hata tumepitisha vile tutakuwa tunafanya, kwa sababu upande wa governor, upande wa senator na upande wa MP ni kama shule ya msingi na shule ya sekondari. Sijaona mtu ametoka shule ya msingi akienda ya sekondari tusikie huyo mtoto ametoka shule ya sekondari arudi shule ya chini. Kwa hivyo nataka kuambia MPs wale wako na chuki Na wale wako na kiburi, sio sisi tuliwaambia waende kiti ya MP, wakitaka kiti wangoje miaka 5 ikuje ndio waweze kusimama kiti ya senator. Kwa hivyo nataka kusema kutoka siku ya leo katika Kenya mzima MP wote 349 wajue senator tuko senator 66 na county 47, na tuko na uwezo wa kuangalia pesa ya county government vile governors wanafanya kazi. Kwa hivyo nataka niambie MP, singeona ni vizuri ati unasema pesa ya governor inakuliwa, kwani wewe ni senator. Kwa hivyo Bwana Spika, mimi naunga mkono, mimi napinga mara 100, mara 200 kwa hii kikaratasi, kwa hii mjadala, kwa sababu ni kitu iko na aibu katika Kenya yetu. Na ninataka kusema hakuna mtu mkubwa kama senator, ni senator mkubwa kuliko MP. Alafu kutoka kwa senator ni kuwa kwa gavana. Asante Bwana Spika, napinga mara 100. Ni mimi senator wa Embu County, daktari ambaye ni deputy party leader in Kenya Kwanza. Asante Bwana Spika.
Order, honorable members. Order, order, honorable members. Senator Osotsi Godfrey.
Thank you, Mr. Speaker, for this opportunity. Mr. Speaker,